Kwa hizi siku mbili tarehe 8 na 9 mwezi April tumekuwa na kikao kazi na wadau mbalimbali ikiwa ni pamoja na asasi za kiraia, lakini vile vile wawakilishi kutoka serikalini na tume ya masuala ya haki za binadamu na utawala bora, lengo hasa likiwa ni kupitia yale mapendekezo ambayo Tanzania iliyakubali katika kikao cha mapitio ya hali ya haki za binadamu tarehe 23 mwezi wa tatu mwaka huu 2022. Ikumbuke kwamba huu ni mchakato ambao serikali zote ambazo ni members wa Umoja wa Mataifa wanaopitia kila baada ya miaka 4. Mara ya mwisho ilikuwa ni 2000, kwa miaka iliyopita ilikuwa ni 2016 na duru ya iliyokuwa inafuata ilikuwa ni 2021 ambapo Tanzania ilipokea mapendekezo yake ya awali tarehe 5 mwezi wa 11 2021 na kupokea ripoti yake ya mwisho tarehe 23 wa mwezi Machi 2022. Tulipokea jumla ya mapendekezo 187, 167 yakiwa yamekubaliwa moja kwa moja na 20 yakiwa yamekubaliwa kwa sehemu. Sasa katika kikao kazi hiki tulikutana wadau kwa ajili ya kutengeneza mpango kazi ambao utakuwa unatuongoza sisi katika kutekeleza haya mapendekezo. Tukumbuke kwamba serikali inapopokea haya mapendekezo haiendi kutekeleza yenyewe, ni lazima sisi wadau wa sekta muhimu ikiwa ni pamoja na taasisi mbalimbali zinazofanya kazi katika masuala ya haki za binadamu, lakini asasi za kiraia na wananchi wote kwa pamoja tushiriki kuhakikisha kwamba tunatekeleza haya mapendekezo, na tunapofika mwisho basi tunapokuja kufanya tathmini tunakuwa tumefanikiwa kwa sehemu kubwa. Kwa hivyo sasa katika kikao hiki tumetengeneza mpango kazi ambao umeainisha maeneo muhimu 9 ambao asasi za kiraia zitaenda kuyafanyia kazi ili kutekeleza mapendekezo haya ya huu mchakato wa mapitio ya haki za binadamu. Na tunategemea baada ya mpango huu ambao tumeutengeneza leo, wadau wataenda kuupitia, na baadaye hapo mwishoni wa mwezi huu wa 4 tutakuwa na kikao cha mwisho sasa ambacho tutafanya mawasilisho ya huu mpango kazi na kuchukua ukiwa umekamilika sasa kama mpango kazi kamili.
Kwenye kikao hiki cha UPR ni kikao cha kuwakutanisha wadau wa kutoka asasi za kiraia ili tuangalie yale mapendekezo ambayo serikali ya Tanzania imeyapokea kutoka Umoja wa Mataifa katika tathmini ya hali ya haki za binadamu Tanzania. Tathmini hii inafanyika kila baada ya miaka 5 na huu ni mchakato ambao Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa umejiwekea katika kutathmini hali ya haki za binadamu za nchi wanachama, na safari hii ikiwa ni zamu ya Tanzania. Hili ni duru la tatu. Kwa hiyo Tanzania ilifanyiwa tathmini mwaka jana mwezi Novemba mwaka jana 2021, na mwaka huu 2022 mwezi wa tatu ndio nchi ilitoa msimamo wake wa mwisho kuhusu yale mapendekezo ambayo ilipatiwa na Baraza lile la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa pale mwaka jana. Kwa hiyo leo na jana tulikuwa na wadau hapa Morogoro kwa ajili ya kupitia mapendekezo yale yaliyokubaliwa, yaliyokubaliwa kwa sehemu na ambayo hayakukubaliwa na serikali ya Tanzania, na kuangalia namna gani sisi kama asasi za kiraia tunaweza kutoa mchango wetu kwa serikali katika kuhakikisha utekelezaji wa mapendekezo hasa yale yaliyokubaliwa na yaliyokubaliwa kwa sehemu. Tunashukuru kwamba kikao hiki kimeenda vizuri na tumefanikiwa kukusanya maoni mengi kutoka kwa wadau, ikiwemo namna gani wanaweza wakashiriki katika utekelezaji wa mapendekezo haya, na tunatarajia tutatoka na ripoti ambayo tutawapatia wadau kwa ajili ya kuithibitisha, lakini baada ya hapo pia tutaanza mchakato wa kuwapatia ripoti hii serikali, pia tuone namna gani tunaweza tukashirikiana katika kuhakikisha mapendekezo ya wadau pamoja na mipango ya serikali inaenda sawa sawia na kile ambacho tunatarajia katika utekelezaji wa mapendekezo yale yaliyotolewa kwa serikali ya Tanzania kitatekelezeka ndani ya miaka hii 5 inayofuata kuelekea duru la 4 la tathmini ya hali ya haki za binadamu Tanzania ya Umoja wa Mataifa.
Kwa majina naitwa Jaruo Karebe, ni mkurugenzi wa kituo cha Amani na Msaada wa Kisheria Tanzania, lakini pia ni mratibu wa kanda wa Tanzania Human Rights Defenders kwa maana ya Dodoma, Morogoro na Singida. Tumekaa hapa siku mbili tukiandika mpango kazi wa kutekeleza mapendekezo ya masuala ya haki za binadamu ya Umoja Mataifa, kwa sababu kila nchi huwa inafanyiwa tathmini kwenye masuala mazima ya haki za binadamu. Na kwa bahati nzuri mwaka huu katika mapendekezo haya tuliyoandikia mpango, mwaka huu kuna mapendekezo ambayo yamekubalika yanayohusiana na masuala mazima ya haki za binadamu, lakini masuala ya uchumi, masuala ya watoto, na kizuri zaidi katika mapendekezo tuliyoyaona wamejumuisha masuala ya amani, kwa maana wamezungumzia masuala ya violent extremism ambayo nchi inahitaji kuandaa mpango, na kwa kweli tumeyatendea haki kwa kuyawekea shughuli ambazo zinaweza kufanyika ambazo kwa bahati nzuri zikitekelezwa kama inavyotakiwa zitaweza kusaidia sana katika masuala mazima ya haki za binadamu, lakini masuala mazima ya ulinzi na amani katika nchi yetu ya Tanzania.
Naitwa Michael Marwa, nafanya kazi katika shirika la C-Sema. C-Sema ni shirika ambalo linafanya kazi za haki za watoto hapa Tanzania. Tumekuja hapa kwa mwaliko wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC katika kikao cha siku mbili kuweza kupitia maazimio yaliyotokana na mchakato wa hali za haki za binadamu hapa Tanzania maarufu kama UPR. Na mimi pamoja na wenzangu ambao tunafanya kazi katika eneo la haki za watoto tumekuwa kwenye kikundi kazi cha kupitia mapendekezo yaliyotolewa na wadau wengine au nchi washirika ambao walifanya mapitio ya hali ya haki za binadamu hapa Tanzania na kutoa mapendekezo yao. Kati ya mapendekezo hayo kuna mapendekezo zaidi ya 180 yaliyokubaliwa na serikali, mengine yalikataliwa, lakini mengine serikali iliyapokea na kusema itafanyia kazi. Sasa katika eneo la watoto tuna mapendekezo ambayo serikali iliyakubali, tunashukuru sana na ongezeko limekuwa ni kubwa, lakini bado kuna baadhi ya mapendekezo ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipewa na tumekuwa tunayapitia hapa, tunaona bado hayajafanyiwa kazi. Mfano ni pendekezo la kuhakikisha kwamba mabadiliko ya sheria ya ndoa ya mwaka 71 na yanafanyika ili kuhakikisha kwamba ule umri wa mtoto kuolewa unakuwa umri ambao unakubalika kikanda na kimataifa. Lakini zaidi ya hapo pia tumekuwa tuna kazi kubwa ya kuweza kuandaa mpango mkakati na mpango kazi wa kuweza kufanya sasa uragabishi pamoja na uchechemuzi wa yale ambayo mapendekezo ambayo yalikataliwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuangalia ni mapungufu gani ambayo bado yapo na kuna ombo kiasi gani katika hayo mapendekezo ili tuyafanyie kazi kwa kushirikiana na serikali. Pamoja na hayo, ili itakapokuja mzunguko unaofuata, mzunguko wa nne wa kupitia hali ya haki za binadamu hapa Tanzania, basi baadhi ya hayo mambo ambayo yalikuwa bado ni mapungufu tuwe tumeyafanyia kazi ili tuweze kuwa na hali nzuri ya haki za binadamu hapa Tanzania, hususan hali ya haki na wajibu wa mtoto hapa Tanzania. Kwa kifupi, hiyo ndo kazi ambayo tumekuwa tunafanya hapa na tunashukuru kupata huu mwaliko, na hii itasaidia kuendelea kutoa elimu kwa jamii, lakini pia kuishirikisha serikali kuhakikisha kwamba mambo yote ambayo yanahusu hali ya haki za binadamu hapa Tanzania yanafanyiwa kazi na tunakuwa na hali nzuri ya haki za binadamu.
Nichukue nafasi hii kwanza kushukuru kwa kupewa muda huu kuwa nanyi na kufunga, lakini pia kuwashukuru waandaaji kwa kazi nzuri waliofanya mpaka tumefikia hapa. Mimi kipekee niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii tena kuwa pamoja, na tumefanya kazi naamini kubwa na ambayo matokeo yake ni chanya kiuhalisia. Wakati tunaanza kazi hii tulidhania kwamba ni kazi rahisi rahisi ambayo ingetuchukua labda muda mfupi tu tumalize, lakini kiuhalisia ni kazi ngumu, ni kazi inataka utaalamu, ni kazi inataka kuwa na umakini, kwa sababu mwisho wake inaenda kujenga nchi yetu. Na tunapokuwa na nchi ambayo maslahi mapana wananchi yanazingatiwa, maana yake masuala yote ya haki za binadamu yanazingatiwa, maana yake kutakuwa na amani, kutakuwa na utulivu, na nchi yetu inakuwa na amani na utulivu, ni wazi kutakuwa na maendeleo. Kwa hivyo mimi binafsi niwapongeze sana Kwa kazi kubwa ambayo mmefanya na mmetumia muda wenu mwingi kufanya kazi hiyo. Maka tuliaswa awali pale kwamba tuache kazi tufanye kazi, na msemo huo una maana yake, na tumefanya hivyo. Wote tulioko hapa ni viongozi, na tukajaribu kusahau yale ambayo tumekuja nayo, tukafanya yale ambayo yametuweka hapa, ambao waandaaji walifikiri ni ya muhimu na tuyafanyie kazi, na kweli tumeyafanyia kazi kwa kiasi kubwa, na mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana. Ni dhahiri tulianza kazi siku 4 zilizopita. Kuna wengine wamejiunga nasi katikati, lakini tumekuwa na mwendelezo mzuri tu mpaka tumefikia hatua hii. Na kwa niaba ya waandaaji nipende kuishukuru serikali sana tu kwa kupitia Wizara ya Katiba na Sheria, ambapo wameshiriki nasi pia kwenye mchakato huu mzima. Wizara ya Katiba na Sheria na wizara ambayo ipo upande wa Zanzibar inayohusika masuala haya ya haki za binadamu wamekuwa mstari wa mbele kuona kwamba mchakato huu wa tathmini ya nchi yetu unachukua hatua inayostahiki na wameitendea haki. Na kitendo cha mwakilishi wa Wizara ya Katiba na Sheria, mkurugenzi, kufika na kukua na sisi kinadhihirisha kwamba serikali ipo nasi kwenye mchakato huu, na kinaonyesha kwamba serikali inatambua wajibu wa AZAKI kwenye mchakato mzima wa tathmini ya hali ya haki za binadamu ambao Tanzania sisi ni mdau. Kwa hivyo kwa niaba ya waandaaji na niseme pia kwa niaba yenu tunaishukuru serikali, na niamini kwamba tutawapa ushirikiano serikali, kwa maana kwamba sisi kama wadau wakubwa wajibu wetu ni kwenda kutekeleza. Serikali ishafikia hatua hii, imeshakubali 187 mapendekezo yale. Sasa sisi wajibu wetu ni kujipanga kimkakati kama tulivyokubaliana tayari hapa na kama nyaraka ambazo tumezifanyia kazi zinavyoonyesha, ili basi kwenye maeneo yetu ya kazi tuweze kumainstream haya mapendekezo na kuyatengea bajeti ili yafanyike, na kwa ujumla yake iweze kuleta yale matokeo chanya ambayo sote tunategemea kuwa nayo. Natambua sana kwamba wengine wetu tumetoka sehemu mbalimbali kama nilivyokushasema tangu awali, na tumewacha majukumu yetu kuja hapa, na tunapofikia kipindi hiki sasa najua kama tuagane sasa hapa. Tunaagana, lakini hatuagani kwamba ni mwisho wa kazi. Tunaagana kwamba tunaenda kujipanga zaidi kurudi kwenye maeneo yetu ya kazi, ili kama walivyosema waandaaji tuweze kuendelea na mchakato wa kuboresha, na naamini kama ilivyotajwa validation itakuwepo, lakini pia tutakutana pia kwenye kipindi cha midterm review ya hali ya haki za binadamu kwa kipindi chote kabla tujafikia kwenye mwisho wa utekelezaji wa mapendekezo hayo.